Sikia, yani sikutaki, sikupendi na sikuhitaji. Upo?
Mary, hivi kwa nini kila siku wewe umekuwa mtu wa kunikatili? Naongelea hisia zangu hapa. Tena najaribu kukazia kwamba mimi ni mtu pekee ambaye nakupenda. Na hata ukinitizama mimi ni mtu ambaye nastahili kabisa kuwa na wewe. Sasa wewe mtu unang'ang'ania vitu vifupi ambavyo muda wote vinavuta bangi, madevu madevu kama Yesu.
Wewe! Yaani ukitaka nikuharibie siku, mtaje mume wangu mimi.
Ha, hata hilo busu pia. Mary! Mary, nakupenda. Nakupenda mwenzio. I love you.
Sikia wana tunacheza shilingi ngapi ngapi?
Ah, shingapi ngapi mimi leo nimemwambia sina hela afu yani
Hebu acha masuala yako mwanangu, sawa? Unakosaje hela mtoto wa kiume?
Waweka jelo jelo.
Hapo ndo umeongea kiume. Unaanza kutuletea maswala hauna hela, hauna hela unakuja kijiweni wewe si hizi hapa.
hapa mimi na jero babu.
Sasa jero sio hela. Tukishapiga tunachukua na sasa na hicho kisini, maisha yanaendelea.
Yaani hii iende mke wangu unamjua asipokula usiku unafikiri atanielewa.
Hebu subirini nyinyi hamuelewi. Jero jero tunahesabiana.
Kila mtu anaya kwake, weka hapa babu hela tuone.
Weka ya kwako, weka wangu, weka.
Lio nataka lije baadaye lichomoke nazo. Si ikoje?
Pata hapa hapa bwana.
Wa mwanangu, kwani unanipangiaje kalata?
Ah. Tulia wewe si amegoma?
Oa, tuheshimiane, sawa?
Cheza, cheza kata. Kata.
Ni JJ, ni JJ hapa mwanangu.
Chongo.
Changamsha mkono, changamsha mkono.
Anataka kuiba babu. Weka karata. Hii hapa ndani.
Acha mambo ya kibwege rudia karata, rudia karata, rudia karata.
Unajipangia.
Acha upumbavu. Ulishakuona hapo unaweka mafungu matatu vipi?
Huyu jamaa kumbe Kwako wapi?
Sasa si iko kwangu bwana.
Na wakati ulikuwa umeshaweka huko.
Hebu tulia, tulia basi.
Yaani kumbe unatuibia.
Kama haujui kucheza karata unasema. Acha mambo ya kijinga bana.
Kumbe mwizi, kumbe mwanangu kweli anakuibiaga huyu.
Huyu swaga mchuro.
Changishe. Yaani eti tumempiga afu analeta nani?
Wewe ukipigwa umepigwa.
Kwanza
Hela za vikoba.
Vikoba unakuja utafuta hela vikoba hapa.
utajua wewe, mimi hapa natafuta hela ya kula nyumbani leo sina kitu.
Tena hapa. Ona sasa. Mnaoa mkiwa na umri mdogo. Mpaka mnaanza kunichawia, mnaleta uchawi.
Wewe sio kama na eh?
Subiri, tulia, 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 niache.
Subiri kwanza.
Kashatembea.
Nani?
Kashalia mwenye chongo. Usiniambie nini? Kashalia.
Sasa si tunaenda 200 200.
Oya, sikia, tulia basi, nitakumind sawa? Nitakumind mwanangu.
Poa, cheza.
Mimi leo sitaki masiala wanangu. Hebu tulia bana wewe, tutulia wewe, bado natembea na wewe. Nini?
Haya mgawie, mimi sina wachekia hapa.
Bado natembea na wewe. Sasa anataka kule.
Uliomba nini? Uliomba nini?
Ameomba K. Tulia, tulia, tulia.
Mwanangu.
Tulia basi, si hapa K vipi? Hii sio K au nini?
Sasa huku unawekaje mbili?
Hii sio K.
Huku unaweka mbili itakiwa iwe huku bwana.
Hebu sikia wewe. Oya, oya, sikiliza mwanangu, tuheshimiane. Kata kalata hapo.
Ngapi ngapi? Jelo jelo hiyo. Mtoto mstaafu wapi katengwa?
Nani katengwa? Nani katengwa nyinyi? Kwa hiyo mimi ni yatima au sio? Acheni dharau niwaambieni, sawa? Tufikie wakati tu tunaheshimiana. Nyinyi mmezaliwa kwenye familia za Wanyawima ndio maana mnahangaika.
Kweli wewe anaonekana ametengwa.
Nimetengwa vipi Veda?
Sasa
Tutazinguana. Tutakuzingua kabisa.
yaani bora hata sisi wazazi wetu tayari, mtoto mstaafu tayari.
Hii hapa. Nimekupiga. Ameisha.
Nini? Hebu sikiliza mwanangu, sawa?
Kwa vipi?
Nini? Sitaki masiala kabisa, tuendelee kucheza.
Sasa nini?
Nataka tuendelee kucheza.
Mbona shika tai sasa?
Sasa ndio tucheze sasa.
Hebu niachie bwana.
Nikuachie vipi? Nataka mimi nikomboe mateka yangu bana.
Sasa lazima
Sikilizeni bana, mimi hela bado ninayo. Masuala ya kunivizia kama hivi afu mnatembea sitaki.
tulio ushaliwa mtoto wa kiume.
Nimeliwa vipi? Alafu Veda sikia nikwambie, sawa? Sikia. Haya mambo hayakuhusu kabisa. Kaa kwa kutulia, tuliza mshono.
Hatucheji.
Au sio?
Chukua na hizo. Mtoto mzee mbili huyo. Au sio? Tumemla. Hali hapo hapo amebaki mweupe.
Oya dingi.
Wewe nani anakuita dingi? Mimi babako akuita dingi wewe? Kweli una akili wewe? Mbona umekosa adabu? Shenzi mkubwa wewe.
Samahani mzee wangu, hilo limenitoka.
Haya, endelea, unataka kusema.
Mzee, mimi hapa kuna eneo nimelipata. Kiwanja kipo hapa katikati mwa mji tu, kizuri kikubwa. Sasa mawazo yangu nilikuwa nimetafakari, nachukua pale nijenge nyumba nzuri, alafu nianze kufanya biashara ya madanguro.
Wewe, mimi na biashara ya dangulo inanihusu nini mimi? Mimi na wapi na wapi na biashara ya dangulo? Acha upumbavu wako. Kama unafanya biashara ya dangulo, kafanya wewe huko, sio kwangu mimi hapa. Sawa bwana?
Ni sawa mzee, na ujue tu kwamba siku hizi hawa wanawake wengine hawaolewi, vijana hawaowi. Lakini sasa mzee, kitu ambacho unatakiwa wewe kukijua, huo mtaji unao wewe, sijui unanielewa? Hiyo pension.
Unasema hiyo biashara unanitegemea kwangu mimi, ile pensheni yangu mimi inatoka lini? Wewe nakuhusu wapi? Ya kwako ile? Ile ni mali yangu mimi, nimetumikia serikalini muda wote na nimetoka salama. Ile pesa ya kwangu mimi, sio ya kwako wewe.
Mzee wangu bwana, unajua wewe usichokijua, wewe ulipokuwa unafanya kazi ni sawa, tulikuwa tunafanya kazi watu hao wawili, mimi na wewe. Kwa hiyo hata kustafu tunastafu mimi na wewe. Yaani wewe mzee, hata mtu mwingine akija hapo kamuuliza, akikuangalia tu wewe akikuangalia hivi usoni, jua limeshakuwa la jioni.
Unasema jua langu mimi limeshakuwa la jioni.
Yaani umeshaondoka kabisa.
Sawa, nakubaliana na kauli yako, lakini umekosa adabu. Nakueleza wazi, nakueleza wazi, kama mawazo yako yako hivyo, babangu, usitegemee. Ndio nakueleza hivyo, usitegemee.
Wenyewe wazee ndio mnasababisha mtu anaenda kwa waganga, anakufyatua, mnaanza kuona kana mtu ni mbaya. Mimi sikufichi, mimi kukuroga ni kugusa tu.
Unasema nakwenda kwa waganga. Kama ndio ni hivyo, kwa haki yangu nenda kwa waganga. Wewe si unategemea waganga? Nenda.
Uko sawa kabisa.
Nakueleza hivyo.
Hey, sawa. Wewe utakufa tu.
Tegemea mimi nitakufa. Pumbavu, una akili, mshenzi mkubwa wewe. Niangalie sana. Na nakwambia hupati kitu.
Tutaona.
Nenda, shenzi mkubwa wewe. Angalia anatembea kama vile dumu la nyati vile. Mbwa wewe. Tena nenda lao kabisa. Ngoko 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 nini?
Mambo.
Poa, vipi?
Safi.
Naona umependeza mwenyewe.
Asante.
Sasa unajua mimi nakupenda.
Unaongea ujinga gani tena?
Kwa hiyo mtu akimwambia mtu nampenda ni mjinga.
Sikia nikwambie. Mimi sipendi mwanaume mvuta bangi anayekaa kijiweni kama mjinga. Napenda mwanaume anayejielewa, anayejua majukumu yake, anayejua kazi ni nini. Sasa umekaa hapo unapata muda wa kufanya kazi saa ngapi?
Wewe unaona nilivyo? Kijana mtanashati.
Sikia nikwambie. Mimi sikupendi. Mwanaume mwenyewe mfupi, midevu, mvuta bangi, nakupeleka wapi wewe? Eh? Nakupeleka wapi?
Hivyo dem vipi? Kwa hiyo mwanangu sasa umeambiwa unapendwa, unaona kweli unapendwa.
Ungenisimamisha hapa.
Hata unaweza ukakosa mbuzi ukabeba majani tu. Umeona? Mimi nimefanya hivi tu kwa sababu ya hivyo tu yani. Sio kuona labda mtu unapendwa sana. Hamna kitu kama hicho.
Mbona hujafuata hayo majani? Sikupendi wala sikuhitaji na wala usitarajie kama nitakuwa na wewe. Na kingine, usije ukathubutu tena kuniona napita hapa kunisimamisha simamisha hapa kuniambia ujinga wako.
Sepa basi.
Unanipangia muda wa kuondoka. Mwanaume hata ajielewe.
Habari?
Sawa bosi, habari?
Salama.
Safi, karibu.
Nataka chipsi. Naomba unitengenezee. We kaka, masuala ya kushikana shikana yameanza lini?
Kwani kushika shida ipo wapi?
Koma wewe. Mimi ni mke wa mtu na sitaki mazoea na wewe.
Sikiliza nikwambie. Kukushika sidhani kwamba ni tatizo. Tena nimekushika mkono. Mumeo kwanza wenyewe mvuta bangi.
Kitu ambacho kijui. Yaani mume wangu pamoja na mibangi bangi yake, yaani nampenda hivyo hivyo. Yaani nimekufa nimeoza sielewi. Kwa hiyo usiniletee mazoea.
Tulia na mimi mama, unenepe, mayai, chips utakula, utanenepa zaidi ya hapo.
Yaani mimi huyu nitembee na wewe. Wewe hivi ushakaa ukajiangalia kwenye kioo, yaani una hadhi ya kutembea na mimi wewe? Acha upuuzi. Usiniletee mazoea yako ya kipuuzi.
Acha maneno yako wewe.
Nishakukukopa wewe. Nishakuja hapa nikakukopa, unanishikashika tu, unanizoea tu, unaniletea mazoea ya kipuuzi tu.
Najua hujawahi kunikopa lakini hayo sio maisha.
Baba mtengeneza chips huko, usiniletee mimi mbwembwe. No, mwana mwenyewe mweupe anatembea na wewe. Mungu wangu.
Nakwambia hivi si mama.
Hivi una shida gani? Yeye nikwambie, usiletee uchuru asubuhi, nitakupiga vibao.
Mimi nakwambia hivi hela ndo hela ya kula, wewe chukua tu.
Mimi nimechukua hela gani?
Uliochukua kule ndani ni hiyo hela uliochukua kule ndani. Mimi nakwambia irudishe. Usiku hatuli.
Sasa tusipokula mimi na nusu nini? Mimi nitajua nakula nini huko, utajua mwenyewe.
Mume wangu jamani, usiondoke, ndo hela ya mboga hapo unavyochukua unategemea nini?
Unabwa atachukua 2000 chako.
2000. Mbona wewe una mwanaume mzima? Mpaka umeingia ndani unachukua shilingi 2000. Oh.
Unasemaje?
Tamaa inaponza, tamaa inaua, tamaa siku zote mwisho wake majuto. Niliendekeza tamaa, mwisho mesha pabaya, sikujua kwa tamaa itaniweka kwenye deni siloweza kulipa. Tamaa, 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 tamaa. Nikipata buku na tamani 300,000, nishinde beti nile kuku. Hata ingekuwa usiku ngetamani mchana. Tamaa, tamaa inanipa tabu mimi, tamaa imekosa subra, natamani pate gari tu ile ghafla. Tamaa, tamaa,